Mpendwa mtazamaji wetu wa ZTV, ni kushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV kuwa sehemu bora kabisa ya kupata habari mbalimbali. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo tuko nayo hapa ni kuhusiana na vita ambayo inaendelea pale ukanda wa Gaza kati ya nchi ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas pale nchini Palestina. Sasa taarifa ni kwamba rais wa Marekani ambaye ni Joe Biden ataweza kuitembelea nchi ya Israel Jumatano hii kufuatia kile ambacho kinaonekana ni kuwasapoti nchi hii ya Israel kwa sababu wamekuwa na ukaribu mkubwa sana tangu miaka ya huko nyuma, ambapo waziri wa mambo ya kigeni ya Marekani ambaye ni Antony Blinken ameweza kuzungumza na waziri mkuu wa Israel ambaye ni Benjamin Netanyahu juu ya hiki ambacho kinaonekana kwamba rais wa Marekani Joe Biden atakwenda kuzuru katika nchi ya Israel. Na rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba tayari amekwisha zungumza na nchi ya Israel kuhusiana na kile ambacho kinaitwa kwamba kuruhusu misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, ambapo inashuhudiwa hali mbaya zaidi ya maisha ya kibinadamu pale ukanda wa Gaza, huku watu wakikosa maji, umeme, chakula na vitu muhimu ambavyo mwanadamu anapaswa kuvipata japokuwa kumekuwa na vita. Na miongoni mwa vitu ambavyo Umoja wa Mataifa huwa anavizingatia katika nchi ambayo kutakuwa kuna vita, basi cha muhimu kabisa mwanadamu lazima apate chakula, yani mahitaji yake muhimu kabisa, licha ya kuwa kuna vita. Ndio maana kuna wakati katika vita vya Ukraine na Urusi na hata vita ambavyo vimetokea pale nchini Sudan kwamba waliweza kuruhusu watu wapate mahitaji kisha vita vinaweza kuendelea. Hivyo ndivyo ambavyo inakwenda kutekelezwa pale nchini Palestina katika ukanda wa Gaza, ambapo tayari misaada ya kibinadamu imeanza kuruhusiwa pale. Na miongoni mwa nchi ambayo imekuwa ya kwanza kabisa kujitokeza kuweza kutoa msaada wa kibinadamu ni nchi ya Uingereza, kutoka kwenye moja ya shirika lake la kibinadamu la kusaidia kwenye masuala ya vita, kwamba wataweza kusaidia waangwa wa vita hivi wakiwemo watoto, wa mama na kila jinsia ambayo imekumbwa kwenye hali tete kabisa ya vita hivi. Vita hivi vinakwenda takriban wiki sasa kufuatia kile ambacho kinaonekana kwamba watu zaidi ya 3,000, yani ni Wapalestina, wamekwisha fariki dunia, lakini vile vile wa Israel zaidi ya 1,400 tayari wamekwisha aga dunia kutokana na vita hivi. Vita hivi vinapiganwa kufuatia kurushiana makombora ambayo ndani yake wanatumia ndege za kivita, rockets na mbinu zingine nyingi ambazo wamekuwa wakizitumia, kwa sababu tayari jeshi la Israel hivi sasa limekwisha zunguka ukanda wote ule wa Gaza kujiandaa kufanya operation kwa kutumia jeshi la nchi kavu, yani jeshi la miguu, ambapo baadhi ya silaha tayari zimekwisha fika pale ili kuweza kuendeleza vita hivi ambavyo vinakwenda taswira mpya ya kutishia maisha ya kibinadamu katika kile ambacho kinaelezwa ni ukatili wa kuto kuzingatia maisha ya raia wasio na hatia kwenye vita hivi. Sasa ZTV imekuwa tukikupatia taarifa mbalimbali, na cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe channel yetu mtazamaji wetu, lakini vile vile kulike video zetu basi ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usiache kugusa alama ya kengele mtazamaji wetu, na hii ni ZTV.